Sasa hivi kuna mazishi ambayo yanaendelea ya Charlie Kirk. Sasa hii ni moja ya habari kubwa ambayo imechukua nafasi kubwa kweli kweli kule nchini Marekani, lakini moja ya jambo kubwa ama wahusika ambao wamefika kwenye ile tukio basi ni rais wa Marekani Donald Trump, lakini bilionea Elon Musk ambaye anaumiliki mtandao wa X zamani unaofahamika kama Twitter, na wameonekana wapo karibu kweli kweli. Lakini tukio ambalo limewaacha watu mdomo wazi ni baada ya mke wa marehemu, yani mke wa Charlie Kirk kupanda jukwaani na kuongea maneno ambayo watu wengi yamewaacha na maswali makubwa kweli kweli. Wengine wamethubutu hata kutoa machozi yao kutokana na maneno ambayo alikuwa ameyaongea. Jambo ambalo ameliongea yule binti akasema, nimemsamehe mtu ambaye amehusika na mauaji ya mume wangu. E bana, ni moja ya maneno makali sana, sio kitu cha kawaida kwa binadamu, mimi na wewe ama binadamu yoyote kuweza kukubali tu ama kumsamehe mtu ambaye amesababisha kupotea kwa uhai kwa mtu wako wa karibu ambaye ulikuwa naye karibu siku nyingi kweli kweli. Lakini amekuja wazi na kuongea kabisa ya kwamba mimi nimemsamehe na ninamwombea mema, Mungu amtangulie huko aendako na maisha yake yaweze kwenda kuwa ya amani zaidi. Lakini jambo moja ama mtu mmoja ambaye alikuja mbele na kuipinga ama kwenda kinyume na kauli yake basi ni rais wa Marekani Donald Trump, ambapo alikuja akasema wazi kabisa kwamba e bana, mimi siwezi kumsamehe na kumwombea mema adui yangu hata siku moja. Lakini mimi binafsi nikupongeze wewe mke wa Charlie Kirk kwa hiki ambacho amekisema, kwa sababu huo ni moyo wa kipekee kabisa, sio kila mtu yuko nao. Yani uweze kumsamehe adui yako kirahisi namna hiyo, na nikamwombea mema. Akasema mimi nitamwombea mabaya adui yangu yeyote siku zote.